Naam, niko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kubwa zaidi ambalo lilikuwa linaendelea katika uwanja huu ni ufunguzi wa kozi ya VAR, lakini niko hapa na msemaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Clifford Mario Ndimbo. Mimi naitwa Betha, nyuma ya kamera ipo hapo Amani Ndimbo. Kaka Clifford, habari yako?
Safi, mambo.
Uko vizuri?
Niko vizuri na sasa hivi nimedhamiria nataka nijifunze mchezo wa vishale.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu.
Asante sana. Nimekaribia.
Umekaribia?
Wewe utakuwa mwalimu wangu sasa.
Mwalimu eh? Alafu uzuri bwana, mimi kijana wako kwa sasa hivi tukiwa tunazungumza, wasemaji wanazungumza.
Umeona hiyo
tofauti na Mkenge akizungumza.
Au Amani.
Au Amani. Sawa, Clifford, kulikuwa kuna zoezi zima la ufunguzi hapa, tuambie namna ambavyo zoezi limeenda mpaka limeweza kutamatika.
Yeah, of course, kulikuwa na ufunguzi kwa ajili ya awamu ya nne ya VAR kwa maana ya kozi ambayo imefunguliwa na makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na ni kozi ambayo itachukua takriban siku 4 hivi kwa maana ya awamu hiyo ya nne. Tumekuwa na awamu tatu zilizotangulia, hii ni awamu ya nne. Kwa tunabakisha awamu mbili kukamilisha awamu sita ambazo sasa ndio zitaturuhusu kuweza kuanza kufanya matumizi hayo ya VAR, kwa sababu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba matumizi ya VAR kwa nini hayapo na vitu kama hivyo, lakini kiutaratibu ni kwamba ili uweze kufanya matumizi ya VAR maanake ni lazima upewe ruhusa na FIFA. Kwa hiyo FIFA wanakuruhusu kutumia VAR pale ambako wanakuwa tayari wameshakufanyia mafunzo ambayo yanakuwezesha kuwa na wataalamu wako wa ndani. Kwa hiyo maana yake unaweza kujiendesha kwa kutumia hiyo VAR. Hauanzi tu matumizi ya VAR kabla ya kupata hayo mafunzo. Kwa hiyo unaona kwamba kuna waamuzi ambao wanaendelea na mafunzo hayo kutoka ndani, kwa maana kutoka hapa nyumbani Tanzania. Maana yake ni kwamba sasa watakapomaliza hayo mafunzo, watakapokuwa wameweza kuwa wamefuzu kutimiza vile vigezo ambavyo vinatakiwa, maana yake ni kwamba watakuwa wanaweza sasa kuwa wanaendesha hiyo teknolojia ya VAR, kwa maana kuna watu tofauti tofauti, kwa sababu pia kuna wataalamu ambao wanaendesha hivyo vifaa ambako kuna vijana ambao wamechukuliwa kutoka Azam TV ambao pia nao wanaendelea na mafunzo ya hivyo vifaa namna gani ambavyo vinaweza vikatumika, lakini na waamuzi sasa yupi anakaa wapi, yupi anakaa wapi, kwa sababu kwenye VAR nako kuna waamuzi kama inavyokuwa waamuzi ambao tunawaona wale wanne, kwa maana ya mwamuzi wa kati, mwamuzi msaidizi namba 1, mwamuzi msaidizi namba 2 na yule fourth official. Lakini inapokuja kwenye VAR maanake sasa pia nako kuna wale ambao wanakuwa wako tofauti, waamuzi hao hao. Ukiona picha za VAR unaona kuna mmoja amekaa hapa, mwingine amekaa hapa, unaweza kuongeza na watatu. Kwa hiyo ni lazima wote wawe na mafunzo kwamba huyu anazungumza nini, huyu anazungumza nini, na wana majina yao ya namna ambavyo wanafahamika. Kwa hiyo ndio mafunzo ambayo yanaendelea, ambayo yapo kwenye hatua za mwishoni.
Sawa kabisa. Na mara baada ya mafunzo kumalizika, maana yake tutegemee siku moja ligi yetu tukawa tuna VAR kwenye viwanja, na hiyo pia mnaiangaliaje kila kiwanja ama mnaangalia na viwanja baadhi ya viwanja?
Of course nia ni kuwa na matumizi ya VAR. Ndio maana unaona kwamba hayo mafunzo yanafanyika kwa sababu hata sisi pia tuna nia hiyo ya kuanza matumizi hayo ya VAR kwenye mashindano ambayo yako chini ya TFF kwa maana na bodi ya ligi. Kwa hiyo maanake ni kwamba inawezekana kabisa baada ya kozi hizo ambazo zinaendelea, maanake tukapata hao watu ambao wanaweza sasa kuanza matumizi hayo ya VAR. Lakini pia kwenye VAR hauchagui mechi moja tu. Utakapomaliza mafunzo huwezi kusema mechi hii tu peke yake ndo ambayo itatumia VAR. Hapana, kuna asilimia ambazo zinatakiwa kila timu iweze kupata hizo asilimia za kuweza mechi yake kutumiwa hizo VAR. Kwa hiyo utaona kwamba ni mchakato ambao sio rahisi. Maanake ni lazima ukidhi vigezo ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo kwanza ni mafunzo, alafu baada ya mafunzo mnakuja sasa kwamba timu hii itaonyeshwa mechi kadhaa, timu hii itaonyeshwa mechi kadhaa. Kwa mfano nasema kwamba timu A itaonyeshwa mechi 5, maanake timu B nayo lazima ipate mechi 5.
Timu C nayo lazima ipate mechi tano. Mechi Z nini, timu X nayo lazima ipate mechi tano. Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo ni lazima uweze kuvitimiza. Sio kwamba matumizi ya VAR yatakapoanza unachagua kwamba bwana mechi X na Y tu ndo ambayo itakuwa kwenye matumizi ya VAR. Yeah.
Sawa sawa. Mbali na hili Clifford, kumekuwa na minong'ono, nikasema nikipata nafasi nitauliza hili kama kioo kwenye shirikisho la mpira. Kumekuwa kuna minong'ono, inasemekana kwamba mpaka sasa hivi klabu ya Simba haijapata ama haijachagua uwanja wa kuchezea mechi yake ya dabi, na nimeona baadhi ya mashabiki wao na wanachama wao wakipendekeza mapendekezo, wengine ikachezea Arusha mechi, wengine Kigoma. Hebu tuambie hii kiufundi zaidi, utaratibu ukoje? Ni timu inachagua, na endapo ikachagua ule uwanja wa awali ambao ulichagua wakati ligi inaanza, huwa kanuni zinakaaje kaaje?
Betha, kila timu ina uwanja wake wa nyumbani ambao manake inakuwa imewasilisha kwamba uwanja wa nyumbani ni huu. Kwa hiyo manake ni kwamba kama uwanja wa nyumbani unakuwa una changamoto, manake ni kwamba unawasiliana sasa na bodi ya ligi kwa mujibu wa kanuni, unawasiliana na bodi ya ligi kwamba kuna moja tatu. Kwa hiyo manake ziwe ni sababu ambazo zina mashiko za kuweza kubadilisha uwanja wako wa nyumbani kwenda kwenye uwanja mwingine. Lakini uwanja pia ambao utauchagua manake pia nao ni lazima ukidhi vigezo vya kikanuni. Haya masuala ya uwanja ni masuala ya kikanuni ambayo yanajieleza kila kitu kwamba nini unatakiwa kufanya unapotaka kutoka uwanja X kwenda uwanja Y. Lakini pia kuna hiyo kwamba uwanja unaokwenda je, umekidhi hayo matakwa ya kikanuni. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinazingatiwa, na ndio maana unaona kwamba viwanja ambao vinakosa vigezo vya kikanuni kusema kweli tumekuwa tukitangaza kuvifungia, na pale ambako maboresho ambayo wanaelekezwa, manake ni kwamba uwanja unaweza kutumika tena baada ya zile siku ambazo zinatakiwa baada ya kuwa umekwisha fanyiwa hayo maboresho. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vitu vya kuzingatia.
Kwa upande wa Simba, wao walichagua uwanja gani? Uwanja wao nyumbani ni huu wa Benjamin Mkapa au uwanja mwingine tofauti na huu?
Sasa unapozungumzia habari za ligi, bodi ya ligi ndio wasimamizi na waendeshaji. Mimi nimezungumzia uwanja kwa sababu sisi ndio ambao tunafungia viwanja, tunafungulia viwanja kupitia kwenye upande wa leseni za club. Kwa hiyo kwa sababu na leseni za club ndio maana nikasema nilijibu, lakini uchaguzi wa uwanja maana yake ni kwamba unawasilishwa moja kwa moja kwa bodi ya ligi kwamba msimu huu uwanja wangu wa nyumbani ni huu. Lakini kwa swali uliloniuliza tunajua uwanja wa nyumbani ni upi.
Sawa. Hawa marefali ambao wamekuwa wakifanya mafunzo wakizindua hii VAR, mafunzo VAR, tutegemee baadhi yao kuwaona kwenye mechi ya dabi, mechi kubwa
kwa maana hiyo ambayo inafuata.
Yeah.
Sasa swala la mwamuzi gani ambaye anachezesha, mwamuzi gani atachezesha mchezo gani, kamati ya waamuzi ya TFF imekuwa inapanga waamuzi, na ndio maana unaona hata mechi nyingine zote maanake ni kwamba waamuzi wanakuwa wamepangwa. Kwa hiyo haina shida hiyo. Nini orodha ya waamuzi, nani anacheza mechi gani, nani anacheza mechi gani.
Orodha Naona hapa kina Hery Sasii, KAYOKO, ARAJIGA,
Hao wote wapo kwenye mafunzo. Yaani unapozungumzia waamuzi wanaofanya mafunzo sio waamuzi watatu tu au waamuzi wanne. Tumeona pale ndani kwenye ukumbi waamuzi wako mchanganyiko, wako waamuzi wanatokea Zanzibar. Kwa hiyo swala la nani sasa anachezesha mechi gani, kamati inafahamu kwa sababu siku zote imekuwa ikipanga kwamba mwamuzi gani atachezesha mechi gani, na wala haina tatizo lolote. Kwa hiyo hata hiyo mechi unayoilizia mechi ya dabi, manake kamati inajua kwamba nani ambaye anachezesha huo mchezo.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante, umeridhika?
Nimeridhika.
Maswali yako Maswali yamepata majibu uliotarajia?
Swafi kabisa. yote Bado kuna moja tu.
Uliza.
Tutalizungumza.
Ala, la kwetu hiyo.
La kwetu.
Sawa.